Sana, asante sana wanambeya wenzangu. Banda alikuwa anasema wakati ule Malawi akiija sehemu kama hii anasema everywhere I go is people, left people, right people, front people, back people. Na hii ndio Mbeya ndugu zangu. Wewe nivue miwani.
Tulia naigiza
Ndugu zangu wanambeya wenzangu, kwanza niliwamisi sana,
sana.
niliwamisi sana. Ni muda mrefu serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Magufuli walituulia au walituondolea utaratibu wetu wa kukutana kama hivi na kupiga mikutano. Itakumbuka tulikuwa tunaenda vizuri, tulikuwa tunaenda vizuri sana kwa ile miaka 10 toka 2010 mmenichagua, tukaja 2015 tukashinda kwa kishindo sana.
Wanaelewa.
Baadaye mkaanza kuniita rais wa Mbeya.
Sugu. Na bado ni rais,
Baadaye uchaguzi wa 2015 akaingia Magufuli.
bado ni rais Ni cheche. Wewe ni cheche. Mpaka sasa ni
Magufuli alipoingia, tulitarajia wote kwamba angeweka akili yake kwenye kusimamia maendeleo ya Tanzania, lakini yeye kiapo chake cha kwanza kilikuwa ni kwamba atahakikisha Chadema inakufa kabla ya 2020.
ni cheche. Sana baba.
Siku zikaanza kwenda, Chadema ikaendelea kusimama, mzee akapagawa, asijue cha kufanya. Matokeo yake akaanza kutupiga risasi kama alivyompiga Lissu. Matokeo yake wakaanza kutukamata na kutufunga jela kama nilivyofungwa mimi. Nyinyi wana Mbeya, ikawa kama tumefungwa pamoja. Ile wakati tuliubeba wote, kwa kupishana kwenu mlijazana pale gerezani kuja kuniona, mpaka wakaanza kupata hofu kwa wingi wenu wa kuja kuniangalia magerezani, gerezani pale Rwanda. Matokeo yake mimi niliyokuwa gerezani nikawa nalala kwa amani, wao walionifunga ndo hawalali. Magufuli anaamka usiku wa manane, anampigia simu Makala, wakati ule Makala akiwa mkoa, vipi, nasikia Sugu wamevunja wamemtoa. Ah, mzee hawajamtoa bado yuko ndani. Ah, analala. Walikosa usingizi, mimi nikawa nalala mle ndani kwa sababu nilijua Mbeya iko pamoja na mimi.
Kabisa kaka.
Walitufanyia vitu vigumu sana. Walinichukua wakanifunga gerezani. Kosa langu ni kwa sababu mnaniita rais wa Mbeya. Kwa hiyo nilifungwa kwa sababu napendwa na watu wa Mbeya. Wakanifunga pale korokoroni miezi 6. Nimekaa mle ndani bila sababu. Unauliza ni nini? Wanasema kwanza wakasema nimemtukana rais. Baadaye wakasema hajamtukana, amemkashifu. Wanasema twende mahakamani. Nafika mahakamani wanasema umemtukana rais, kwa hiyo utaenda ndani wakati kesi inaendelea, kwa sababu hatuwezi kukuacha nje. Wananchi wamekasirika sana kwa jinsi ulivyomtukana rais, watakuua. Mimi nikawa najiuliza, kwanza hiyo siku yenyewe niko hapo, hiyo siku niko mahakamani, wananiambia wakiniacha wataniua. Jana yake mimi nilikuwa City Pub nakula konyaki mpaka usiku wa manane, watu wamejaa nyomi, hakuna hata yani zaidi ni kula tano, aminia aminia aminia. Leo wananiambia wakiniachia eti nitauawa nje.